Huku barabarani anaonekana malaika wa duniani bana. Yaani bidada ni mrembo mwenyewe, hata biskuta anaonekana hawezi kuvunja huyu. Lakini ndani ya gari kuna mshikaji mmoja anaitwa Hasani. Ametoka kumchukua huyu bidada wa kumwita Vivian. Alikuwa amehitimu chuo kikuu na hivyo anarejea nyumbani kwa wahuni. Sio kwa wahuni hivyo, anarudi nyumbani kwa baba yake na mama yake, lakini mtaani si unajua tena kuna wahuni wengi. Okay. Vivian akaanza kumchokoza Hasani kwa kumuuliza maswali ya mtego, lakini sio mtego wa panya wala mtego wa ndege, lakini ni mtego wa mahaba kwa wawili hawa. Basi bidada akaanza kujisemesha, hivi ulisema unaitwa nani? Maana nimejikuta nawaza mengi. Hasani akaguna kidogo na kisha akasema, naitwa Hasani. Kwani unawaza nini bidada? Basi bidada kumwita Vivian akasema kwamba hakuna cha maana, ila kiukweli wewe ni handsome. Hasani hakujibu, akabaki tu kumtazama bidada na kisha mwamba akaendelea kudrive. Tunatupwa nyumbani kwa kina Vivian, huku baba yake na Vivian yupo anamwelekeza mama yake na Vivian kuwa Vivian atampa kazi kwenye kampuni yake na hivyo mzee atapumzika. Mzee anasema kwamba Vivian atafanya kazi nilizokuwa nazifanya ili aanze kupata uzoefu. Sitaki mwanangu kabisa hangaike hata kidogo kama watoto wa pangpakavu tia mchuzi. Kwa hivyo ataanza kujifunza mapema. Mama akaitika kwa kutikisa kichwa tu. Bana we. Baada ya time kidogo, Hassan na Vivian wanafika nyumbani. Vivian anawasalimia wazazi wake na kisha wanazungumza kidogo na wanamwambia apumzike ili waweze kuzungumza. Baada ya muda, bidada anaanza kuongea, anasema, eti mama, kwani Hassan ana mke? Ameoa? Mama, niambie, Hassan ana mke? Mama anasema, kwa nini nauliza? Ushaanza. Vivian, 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 ninakuita mara tatu. Baba yake na Vivian pia alikuwa akisikia, kwa hivyo akaanza kugomba. Akasema, sikiliza Vivian, usianze kuuliza maswali ya wagagagigi koko hapa. Wewe pumzika kidogo, una majukumu ya kufanya na pia baadaye nina mazungumzo na wewe. Du, Vivian katimua vumbi hapa. Okay, mzigo anatutupa mpaka upande wa pili. Kuna jamaa mmoja anaitwa Shabani. Huyu jamaa yeye anajiita Shebi. Yaani amekuwa na AKA. Amekuja kutembelewa na bidada mmoja anaitwa Fatuma. Fatuma naye sio haba, naye anajiita Feti. Sasa Feti anasema, tafadhali Shabani, nakupenda mwenzio, niko tayari hata unigeuze kanyagio nikanyage kila siku, na vile utakavyotaka mimi nitafanya. Tafadhali Shebi, Shabani, nakupenda. Lakini Shebi aka Shabani anakasirika na kusema kwamba sikia Feti, kwanza mimi siitwi Shabani, naitwa Shebi aka Sukali, mtoto wa town, mwana wa kung'aa. Kwangu laki si pesa, milioni ni matumizi. Kuna pesa nyingi zinanitaka huko mtaani, nimezikataa. Kwa hivyo you know what, acha mazoea na mimi. Du, Shabani kamkatia makavu Feti, alafu Feti akabaki analia tu. Hayo ndio mapenzi bana. Unayemtaka kutaki, anayekutaka umtaki, na yeye anayemtaka amtaki, wote mnabaki takataka. Okay, tuendelee. Huku upande wa pili Vivian alikuwa akiongea na Hasani, anamwambia, sikiliza Hasani, sina maana kwamba nakutaka ama sikutaki, ila kiukweli wewe ni handsome. Chukua maua yako. Nimeona nikusifie tu mapema, maana maisha huwa ni fumbo. Leo hii linaweza likatokea lolote nikabaki najuta kwa nini sikukwambia tu kwamba wewe ni handsome. Baba yake na Vivian anaonekana huku upande wa pili yupo ofisini anaongea na Shabani aka Shebi. Kumbe Shabani bana anafanya kazi kwenye kampuni ya baba yake na Vivian. Baba yake na Vivian anasema Vivian amemaliza chuo kikuu, hivyo mtarajie hapa kazini siku za hivi karibuni. Atakuwepo anafanya kazi zote kama nilizokuwa nafanya. Yaani atakuwa kama CEO wa hii kampuni pale ambapo nitakuwa sipo. Shabani anaitikia tu tena kwa kutikisa kichwa. Sawa bosi, nitahakikisha kuwa nampa ushirikiano na nitakuwa naye bega kwa bega. Nitampa ushirikiano wote. Shabani anaonekana mpole sana akiwa huku kazini. Kitu kingine ni kwamba Shebi ni manager msaidizi wa kampuni ya baba yake na Lilian na Vivian. Kwa hivyo hela ipo kweli. Akisema laki si pesa, milioni ni matumizi, anamaanisha. Mzigo anatutupa upande wa pili. Vivian ipo na mama yake pamoja na rafiki yake Feti. Ni kwamba Fatuma aka Feti ni rafiki yake na Vivian, na Shabani anampenda sana Feti, ila anaogopa kumwambia. Lakini kumbuka Feti ana mtu anampenda. Anampenda nani? Anampenda mshikaji wa kumwita Shebi aka Shabani. Sasa Feti anamuuliza Vivian kwa mafumbo, Lakini hapa anachojaribu kumuuliza, anamuuliza kama ameleta shemeji kutoka huko chuoni. Sasa Feti anasema, vipi rafiki yangu, huko chuoni hujapata mashine ya kusaga na kukoboa ukaja kuturingishia? Bidada kumwita Vivian anasema, mashine nimeikuta hapa nyumbani, hata usijali. Sasa hapa mama anashangaa, anauliza, ipo wapi hiyo mashine? Kumbuka Vivian anamaanisha Hassani, na wala hapa hakuna mashine inayozungumziwa. Ni vile tu mama yake hajaelewa. Kwa hiyo yeye anauliza mashine, lakini hawa wana mambo yao mengine. Vivian kwa aibu akajibu, ni utani tu mama. Mzigo anatutupa mpaka nyakati za usiku. Baba yake na Vivian alikuwa akimwambia Vivian kwamba anatakiwa kuanza kufanya majukumu katika kampuni yao kama CEO. Na baba yake na Vivian anasema, baba yako mzee Saidi nimezeeka, hata lile jina la Side hawaniiti tena. Hivyo kwa kuwa wewe damu na akili bado ni vya moto, nataka unisaidie kuongoza kampuni. Mimi nitakuwa ninakuelekeza, sawa? Lakini Vivian anasema, baba, mbona imekuwa ghafla na haraka hivyo? Mzee Saidi anasema, sio haraka, unatakiwa ujifunze kuiongoza kampuni mapema, maana wewe ndiye mtoto wetu wa pekee. Hivyo jiandae, kesho nikakutambulishe. Sasa ikabidi Vivian akubali, maana hakuna namna. Kesho yake asubuhi msigo unatuonyesha kwamba Hassani alikuwa amempeleka Vivian kazini kule kwenye kampuni ya baba yake. Sasa Vivian yuko busy tu kuongea na anamwekea mkono Hassani. Hassani mwenyewe hapa hana la kusema kwa sababu huyu ni kama bosi wake. Vivian anasema, sikia Hassani, nataka nikufanye uwe mtu special. Hassani anashtuka, mtu special tena? Kivipi?